Mwanafunzi wa kidato cha tatu afariki katika mazingara ya kutatanisha katika sherehe katika hoteli moja Baringo, huku familia 14 zilizopanga katika nyumba moja huko Thika zikifurushwa kutokana na suitofahamu ya umiliki. Kwa hayo na mengine ni katika Matukio Majimboni.
Mwanafunzi wa kidato cha tatu amekufa maji katika hoteli moja mjini Kabarnet katika sherehe ya usiku ya wanafunzi waliofanya mtihani wa KCSE iliyokuwa imeandaliwa na hoteli hiyo. Zaidi ya wanafunzi 200 walihudhuria hafla hiyo iliyosadifiana na sherehe ya mazazi ya mmoja wao. Familia mwenda zake inadai usimamizi wa hoteli hiyo unaficha ukweli wa kifo chake, huku akitaka uchunguzi wa kina kufanywa na hatua kuchukuliwa kwa watakaohusishwa na tukio hilo. Familia 14 zimeachwa bila makao baada ya kufurushwa na mwenye nyumba Thika, kaunti ya Kiambu, kufuatia suitofahamu ya umiliki wa nyumba. Wapangaji hao wanadai wamekuwa wakilipa kodi kila mwezi kwa waliyemwamini kuwa mmiliki wa nyumba kabla ya mwingine kujitokeza na kudai kuwa mmiliki halisi. Wapangaji hao sasa wanaomba swala lao kuingiliwa kati kutokana na kukosa pa kwenda. Zaidi ya maafisa 200 wa kampuni ya ulinzi ya G4S katika kaunti ya Nakuru wamefanya maandamano kwa kile wanachodai ni kunyanyaswa kazini. Wafanyikazi hao ambao hutoa huduma za usalama katika taasisi mbalimbali kama vile benki, vyuo vikuu na hata katika ofisi, walikusanyika nje ya ofisi yao kuu mjini Nakuru wakitaka ofisa mkuu anayesimamia maslahi ya wafanyikazi Elijah Sitima kung'atuka. Wanadai kuwa Sitima ameibuka na sera na sheria zinazowakandamiza, huku baadhi wakidai kukatwa mishahara kiholela. Maafisa hao wanadai kuwa hawatorejea kazini hadi watakapoongezewa mishahara. Fatma Bugu, NTV.